I was very rejected. Na wakati mmoja nikaambia Mungu, siku moja Yesu ukinijalia nisimame, nitataka kuwa baraka kwa watu, na wale ambao wanadharauliwa sana, hao ndio ninataka kupenda. Na Mungu ni mwaminifu, mahali niko si pabaya sana. Kitendo cha upendo kimejitokezea kuliko kujifungia.
Sure. Mm.
So mimi naweza sema, viewers, it is good to love.
Mm. Mm.
Wengine wetu hapa penye tumefika hatukupendwa, hatukupendeka, hatukujaliwa, watu hawakutujali.
Mm. Mm. Mm.
But yes, we are here and we are helping people to love one another.
Mm.
Na utaona tukipunguza hata hizi vifo zinaendelea.
Sure. Mm.
Sijui kama nimekusaidia uko pale, maybe uko down, unasikia hauyuko poa. Hata hivyo venye unasikia uko down, tafuta mtu ambaye you can trust and go speak with that person, na utakuta moyo wako umekuwa a problem shared.
Mm. Mm. Yeah.
Inasemekananga ni half solved.
Mm.
So ukienda hapo ushare na mtu, ile problem yako itakuwa half iko sawa, imesortiwa out.
Mm. Sure.
So ni vizuri usinyamaze mpaka ufike mahali tunasikia nchi imetufikisha wakati wa leo.
Mm. Mm.
Na ukifanya hivyo itakuwa ya baraka. Siku moja ninajua nitarudi na nitasema hapa, nitakuambia historia yangu ya kutoka kuzaliwa.
Mm.
Na ni ya machozi sana, utaniruhusu kwa kulia tulie na wewe.
Mm.
Na ndo utajua kukua mbarikiwa haimaanishi ukuwe na pesa, gari, nyumba. Hapana, inamaanisha Mungu akubariki tu na aanze na ndani, I work on you. Wengine wetu tungeitwa hata harusi. In fact nilikuwa naona maneighbor watu wametumiwa makadi makadi.
Ukiwa venye sasa uko smart na umematch hivyo, wewe haungeitwa
I'm telling you. Mimi nakwambia mimi nilikuwa naenda harusi.
na hii kinyumba hii.
Najiita harusi sababu sijaitwa. Najiita. Alafu nakaa pale mbele.
Hii tulia ama tucheke.
Na shida inanukanga. Shida iko na harufu. Hadi mwenye keki amesikia harufu ya shida. Kama nimeenda mbele, anaanza nyuma. Ninasema kwa sababu hajamaliza nyuma, nitaenda nikae katikati. Nakaa katikati. Mwenye uko nyuma akikuja, keki inaishia nyuma yangu.
Oh my.
Sababu shida ina harufu mbaya na inanukanga. Na shida ni mbaya. So hiyo ni kidogo tu. Mimi najua lazima utayarishe kitunguu, utayarishe nini, siku ile utataka nikuambie zaidi ya kule kwenye nimetolewa na Mungu. Na ninasikianga nikiwa vizuri kuiongea kwa sababu najuanga itabadilisha maisha ya mtu.
Mm.
It is a very good testimony. Inakuanga ni ngumu sana hata singeiongea. But kwa sababu ya yale Mungu ametenda, wacha hizi propaganda tunaonanga kwa TV na mambo mingi, mahubiri nini nini. Mtu amelipwa aseme. Mimi hakuna mtu amenilipa. Lakini kwa sababu ninajali my friend who will view this video, hata akuje aone kuna mtu ambaye anaweza mtia nguvu, anaweza mwambia anampenda.
Mm. Mm.
Anaweza, si kwa sababu ya nini wala nini, sijakupenda kwa sababu kuna nini ama nini. Ninakupenda tu wewe ni binadamu na wewe ni mtu ambaye tuliwekwa duniani hii na wewe na Mungu ili tuweze kushare love, kushare things that we have, ku encourage each other, kukuambia mambo ya Yesu.
Mm. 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 Mm.
It is, Yesu ni reality, na bila Yesu wewe sio kitu, na it is all about Jesus.
Mm.
Hizo ndizo vitu mimi huwa ninaongelelea, na hizo vitu ndizo zitakutuma kwenda kupikia street children.
Mm.
Hizo vitu ndio zitakutuma kuita, kuchukua watoto ambao unajua hata huyuko kazi, haujui watasoma aje, but ukiwachukua tu hivi wanasoma, kwa sababu Mungu anashughulikianga kila shida.
Mm. Mm.
Wanasoma, wana graduate, wanaenda wengine wanapata makazi, unasikia unaitwa shosho, wengine wanaolewa, unakuja kusalimiwa.
Mm.
Saa zingine tunapeleka hizo chakula street children, ukifika kwa geti tunakuta kuna street children kadhaa wamejificha kwa gari boot, wamekuja wanataka kukuja kwa madhe, kuishingi kwa madhe.
Mm.
So saa zingine dream yangu inakuanga kufungua children's home, na dream yangu ingine inakuanga watu wengi sana, hata wale wenye si wa children's home, si watoto wakubwa, wazee, wakuje kufaidika na kitu ninafanya, hata kama si mimi natoa kwa mfuko, hata kama mimi sina, lakini hivyo niko na roho.
Mm. Mm.
Nimekwambia kuwa na kitu si lazima uwe na kitu kidogo kama huyo mama alikuwa na mafuta.
Yeah.
Unaweza kuwa na heart.
Mm.
Ai, If God you can bless me today na unibariki na kitu, siwezi kula peke yangu. Hapo ndio nilianza. So Mungu kinibariki na unga mbili, siwezi panga kwa kabati. Kama kwangu tunakula unga tatu, Mungu kinibariki na nne, sitaralisha hiyo moja ati sababu kesho tutafutililie mbili.
Sure.
I will look forward to care about my neighbor.
Sure.
So mimi nitataka kuwaambia, sina maneno mengi kwa sasa, sikukuwa nataka.
Yeah, before that. So kupeana ni kuzuri, my sister. Na mimi nitasema tu kama venye watu wanasemanga nime witness, hata mimi ni victim. Kwa sababu umenishikilia, umenisaidia sana in fact. Hata siwezi jua ninaweza anza wapi, lakini si siku yangu ya kuongea. Hata mimi nitakuja tu nitawaambia hata mimi niko na historia bado, but si siku yangu. But through giving kuna challenges. Kuna ile kitu mtu anafanyanga ama ile kitu ushawahi fanya una feel kweli nilifanya vizuri, but this is not the way to go. Ama huyu mtu nimemfanyia vizuri but hajani reward. Kuna hiyo feeling unasikianga ndani yako, ama wewe tu usaidie mtu aende, hauna shida, ama kuna challenges through giving.
Kwangu challenges ziko na ina matter na motive. Your motive. Kama wewe ukienda kupeana unataka siku moja upewe, watu wakikudiscourage, utakuwa discouraged.
Yeah, that's the point. Yeah.
Lakini kama wewe motive yako ni kutenda mema, hadi hutaki kesho mtu akwambie ni ulinifanyia, asikufanye kamungu kako. Yani you don't want that. You don't want to take part of God. Ati kusemekanange isipokuwa ni Lydia. Ndio maana mimi naenda kwa wale ambao hadi wasemange asanti. In fact hawa watoto nawapikianga, saa zingine tunapika chapo, tunapika mchele, tunapika makuku, nyama, nini, tunawapelekea na chai na mtungi.
Wow.
Na wakikula wanaweza wengi kadhaa wanaweza jitokesha na waseme, kama kuna mmoja alichange wimbo kwa sababu yangu, ile wimbo inaimbangwa Ngai Murathimi, akasema Ngai Murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda, akachange hapo urathime mathĩ, akachange hiyo wimbo in a way. Ndio ninataka kusema ni kadhaa, lakini wale watoto hakuna wa kukuambia asante.
Hakuna.
So ninasema kama ninaweza pea shinda nikipika the whole day, kwa nipikia hawa watoto, niwapelekee chakula na mandoo wakule washibe na wasiseme asante. In fact hata wabebe mpaka sahani zangu, wabebe vijiko zangu. Mwingine alikuja hapo tukipika chapati akabeba mpaka unga yenye tulikuwa tunataka kukausha chapo nayo juu tulikuwa tunapikia hapo, ilibidi akimbishwe na wenzake ndio hiyo unga irudi. Lakini huyo mtu wakati chapo ziliiva, ni yeye alikuwa wa kwanza kuchukua hizo chapo ndo akule.
Hakuna.
So you can see, kama ningekuwa ninatafuta kuappreciatiwa, ningekuwa nimeanguka mtihani sana. So mimi ninaweza ambia watu, when you do good to someone, don't expect huyo somebody to come to you and tell you thank you. You have done a lot to me. Usigoje hiyo, tenda mema na uende zako, na hiyo itakuwa ya baraka.
In fact, hiyo inaturudisha kwa Biblia venye Yesu aliweza kuponya watu wale walikuwa na ukoma. Na unajua ukoma haikuwa ugonjwa mzuri.
Ndogo.
Ilikuwa ni ile kitu mlikuwa mnafukuzwa mpaka nje ya mji. Mnakaa na huko ni kwa sababu mnakaa watu wamelaaniwa, watu wako hawana familia, ya mnarejectiwa, mnarushwa mbali.
Rejected people.
Lakini after watu 10 kuponywa, tunaambiangwa tu ni mmoja alirudi tu kusema hata asanti.
One.
Hakuna kitu Yesu alitaka, but huyo mmoja tu at least hata kama umetendewa vizuri, hata kama mwenye amekutendea hakuwa anakutendea ili urudishe zile shukrani kwake, ni kwa sababu sifa na utukufu huwa tunasema ni za Mungu.
Moja.
Ni vizuri pia at least kuappreciate mtu, kwa sababu sisi ni human, na through that kusema asanti inakupatianga motive hata ya kuendelea kufanya vizuri.
Inakupeanga motive na ukikumbuka mambo ya huyu ambaye mmoja alirudi kusema asanti, Yesu alimwambia si kupona tu umepona, but umepona kabisa.
Yeah.
It is not only healed. It is not only healed.
You are not only healed.
You are not only healed, but you are whole. Yani, vitu, yani nimekufanya upya.
Sure. Mambo zako, maisha yako.
Yani kuna kitu Nimekuchenjia life.
Yeah. Sure.
Si yeye mwenye alisema asanti hakuwa the same na the rest nine, sababu hata Yesu alimuuliza wale tisa wako wapi?
Ah ah.
Na mimi ninataka kukuambia, with or without, thank you. Kama wewe Mungu amekuassign, go and do better. Go and do better.
Sure.
Go and give people. Go and share the word of God with people. Go and share what you have with people. Na utaona mambo ikibadilika.
The needy.
So the needy one.
Yeah.
Na usiseme ati utaenda ati kwa wale ambao watakutambua ama next time utajiona kwa TV. In fact mimi kuna watu walikuja hapa wakaniambia watanipea unga, wanipee nini, lakini nikubali wanichukue na TikTok, wanichukue na simu zao. Nikawaambia I'm not here for that. Hiyo siku ikifika ya Mungu kunipandisha ama kunipeleka, ikifika ni sawa. Lakini for now mimi kama itafika ama isifike, hiyo ni hiyo inanisumbui.
Nitajileta.
Sababu mimi Mungu ameniasainia hii job. Na wakati nilikataa, kuna wakati ndio nikuje kupikia hawa street children, sijai kuambia my sister. Nilipotea sauti 2 weeks. Kwa sababu nilikuwa naambia Mungu, niende nikaombe aje Githurai soko. Githurai soko watu wananijua. Hata wakaniona, wengi wao wakaniona watasema, huyu alizurura huku na mangunia akiomba sukuma, akiomba nini, na si za watoto wangu. Mimi nimebarikiwa, nina hiyo chakula. But kwa sababu siwezi kuja kuwekelea kisufuria kile kikubwa peke yangu. That's why ninaomba watu wanisaidie hapa na pale, ndo tunakuta tunawekelea chakula kwa jiko.
Ya, hebu tuelezee vizuri, ulianza aje ndio sasa ifike umeweza kuwekelea hizo sufuria?
So
Kwa sababu niliona hata unga bado mzima haitoshi hata ukipikia those three, those blessed children. So ulikuwa unapata hizo food aje ndio sasa ifike mahali sasa umewekelea, umewapikia, wamekula, wameshiba? Ulikuwa unaifanya aje? Kwa sababu ni vizuri kuelezea watu. Mimi ninajua part of it, but to some people wangetaka kusikia. Ni kwa sababu ndio msikie, si kitu rahisi kujitolea na huu upendo mnasikia akisema, na ndio huwa nina insist, penda tu mtu venye yako, kwa sababu upendo haugharimu anything, ni roho tu.
Ni story?
Roho tu ikipenda, naye huko kwingine Mungu anafanya.
Kabisa.
Hebu tuelezee tu kidogo.
Kabisa. Ilikuwa mwezi wa last year, mwezi wa pili. Mimi huwa ninaota ama nasikia sauti ya mtu, siwezi kukuambia, but najuanga tu, of course najuanga hiyo ni sauti ya Mungu. Akaniambia, Lydia, nataka uende Githurai, uende kwa wale wamama wa soko na uombe carrot, uombe ni waru, uombe nini, ukuje upikie watoto. Kenye utapata ukuje upikie watoto. So siku ya kwanza nikasema ai, ama nilikula ugali jana nikashiba.
Ukashiba.
Nikakaa siku ya pili sikuamka, siku ya tatu sikuamka, siku ya nne nikasikia kwa roho yangu, we, kuna kitu ambaye hainipei peace, amani.
Kisikuwe ni ndoto ya ugali.
So wakati nimelala tena usiku nikaambia Lydia, nilikuambia uende, na ukikosa kuenda raundi hii nitakuthibitishia ya kuwa wewe ni mimi Mungu nakutuma. Na mimi nataka kukutuma peke yangu. So mimi nikalala, sikuenda hiyo siku ingine. Usiku huo nikilala, asubuhi nikiamka nilikuwa naongea kama bubu. Sauti ilienda, hakuna kusikia. So Mungu tena akanipea maono usiku kwa ndoto. Enda uandike kitu, ilikuwa inaandikwa, akaniambia venye itaandikwa, ikaandikwa mahali kwa ukuta. Ati let help street children to get one meal together. Ilikuwa imeandikwa aje? Let's help street children for one meal a day and God will bless you. Na nikaambiwa niandike M-Pesa namba yangu. Na ukumbuke hapa venye kuna mambo mingi, mama wachungaji wanafanya mambo, kuna wale watu wanafanya na si wote wanafanya, kuna wale si wazuri, ukora ukora.
Yeah, ukora ukora.
Alafu umeambiwa uongei, uandike let's help street children and give them one meal a day. Sasa nimeandika hivyo, na niandike M-Pesa number na niandike you can help us with anything we have. So nikawa help na hizo vitu zenye ndogo niko nazo.
Ũguo.
So ikifika hapo una.
So nikaambiwa na Mungu niandike hivyo. Ukumbuka siongei. Wakati nilienda Githurai, watu wanasoma hiyo kitu nimeiweka hapa kama koti nimeivaa.
Ni bana sasa uko nayo.
Ni bana nimebeba hivi kubwa. Watu wanasoma hapa na ukumbuke siongei. But that day nilipewa chakula ya kutosha, carrot, waru, nyanya, nini, nikakuja nikapika. Venye nimepika hizo sina mchele. Tena ni sasa kwenye naishi, area yenye naishi, nikaanza tena nikaacha watoto wangu, wasichana wangu ni wakubwa, madaughter in law na wale watoto wangu vijana wanani help sana kwa ile kazi nafanya. So wakaniambia, mama, tutatuacha tukipika hii, alafu wewe uende utafute hiyo ingine. So nikaenda kwa maduka, nikapewa mchele kilo 7. So hivyo ndivyo nilianza. Jioni sasa tena nikaona chakula imeiva, tutabeba na nini? Tena nikaanza kuzurura, niko hivi, ninapikia watoto, tunaenda na mtu namwambia venye atasema na nimemwandikia. Niko na watoto Githurai nawapelekea, niko na hii na hii, lakini sina fare. Tena mtu ananipea 50, ananipea nini? Tena hiyo inakutake the whole day, hakuna kazi ingine unafanya. Na nilifanya hivyo mpaka wa leo najipatanga nikifanya, but nilifanya fluently kufuatana miezi 6.
Wow. Wow. Congrats. Well, that's great. Yeah. We unaona ukiamka kila asubuhi unakimbia kwa duka za watu na wamama wa soko na wazee wale wanauza viazi huko, ati unawaambia ati unataka kwenda kupikia street children. Si wataona kama umeshikwa na kichaa. Ai, hey.
Wengine hata walinitusi. Kuna mzee mmoja aliniambia, kama Mungu amekuongelesha mbona unatuhusisha? Si amekuongelesha juu anajua unajua. Nikamwambia tu kama hutanisaidia wewe usiongee vibaya. Mwingine akaniambia ati kama Mungu alikwambia upikie hawa watoto wenye wanatunyang'anya masimu sijui na nini na nini, mbona unakuja kutuhusisha?
My.
Usituhusishe. So nilidharauliwa, wakaniongelesha vibaya, na wajui mimi sina hiyo umaskini, but nimetumwa na Mungu. And them maybe walikuwa kwa mtihani, waangaliwe kenye watafanya. Mungu alikuwa anataka kuchagua kwa soko ni nani atainua ama atapeleka mbali. Mi I am sure kuna watu walipeana sukuma, wakapeana nyanya, wakapeana nini, hata wale wanapeananga mpaka wa leo na carrot. Kama Siro wa soko, siwezi kosa kumtaja. Alitupea carrot, anatupea carrot, anatupea waru, anatupea minji. Huyo mama alikuwa anasimama, anaitwa Shiro, alikuwa anasimama na hiyo huduma na nguvu yake yote, na hakutaka kuuliza maswali.
Huduma.
Alikuwa ananiambia, wewe kama unatudanganya, si Mungu ni yako na wewe, lakini kama unaongea ukweli, mimi nitakuwa. Anatuwekea bila hata kujali. So me I thank God, Mungu ni mwema. Na ni historia, ni kitu kubwa sana, hata haijaishia hapo. Ni mambo kubwa sana na mengi. So I think tutaachia hapo leo, but I know tutaendelea.
I know, I know. Pia ni vizuri watu wajue mtu akiitwa kufanya kazi hawezi fanya peke yake.
Hawezi.
Si hata wachungaji, mchungaji ni yeye huanga ameitwa peke yake, lakini ni lazima kuwe na watu wa kumsa. Gideoni alipoitwa na Mungu, alikuwa anaitwa Gideoni mwenye aliambiwa aende atafute watu wa kufanya kazi nao, akatafuta. Alitafuta wangapi?
Hata Musa, tuende tu kwa njia ndogo.
Sababu wewe una
Musa wakati aliitwa na Mungu, aliambiwa atapewa Haruni.
Sure.
Mungu akupeangi kazi, alafu ati ufanye kazi ya Mungu kiundudho peke yako. Hapana.
Hauwezi.
Lazima Mungu atakutumia watu ambao watafanya hiyo kazi kuwa rahisi. Najua ni lazima.
Ni kweli kabisa. Na ni vizuri. So najua kuna mengi, kuna mengi. My sister ako na mengi, ako na mengi. But for now mi nataka tufikishe hapo, but ni vizuri kujifundisha kupeana si hasara. Ni kwa sababu mara nyingi huwa tunajifungia baraka kwa sababu ya kukunja mikono. Na the Bible says ati yule mkono ambao unafunguka kupeana ndio unapokea baraka.
Unafunguliwa. Ndio unapata baraka.
So you have to give to receive back. Ni lazima upeane ndio upokee, ndio upokee hata wewe.
Kweli.
So my sister najua ako na historia, na mmesikia nimewambia ako na historia kutoka sasa. Hiyo amewaambia ya kulia machozi, kama mngetaka tuisikie mtaniambia tu kwa comment section, na ninajua tutashirikiana, tutapanga siku, atatuelezea tu saa zile atakuwa ametulia vizuri. Ni kwa sababu hiyo najua si rahisi, mimi ninaielewa kiasi kiasi, but kuna mengine mpaka saa hii ananiambianga ninasikia kama ni ndoto. So please, nataka tu kuambia tutafikisha hapo kwa leo.
Na niwaambie tu, niwaombe tu, muendelee tu kucomment, muendelee tu kushare, najua nitawaletea mambo mingi, muendelee tu kufollow. Na niwaambie tu ninawapenda sana, na Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwapanulia mipaka, tunapo pia na sisi kuwabariki watu wengine, ndio tuweze kupokea back, tuweze kupokea baraka za Mungu. So, siwaambie watu kwaheri.
Kwaherini sana, nawapenda. God bless you.
God bless you too. We love you. Mwah, mwah.